Chalinze, Chalinze to Lugoba.
Yeah.
Brother, hebu niweke sawa hapa.
Mbagala?
Mbagala to Chalinze, Chalinze to Lugoba. Hebu niweke sawa, mimi distance kubwa mpaka ukaamua kuja kuitengeneza Unyamwezini brand. Kabla sijataka kujua majina mengi.
Yeah. Ukizungumzia kuhusu Chalinze kama ulivyosema Chalinze tu Lugoba, ushaona. Mimi kiufupi nimetoka mbali sana, ushaona. Afu ni kama ni familia, ushaona. Siwezi kuongea sana, nadhani kwamba kuna watu ambao wanajua mimi wanafahamika sana kwa jina la Alidi Mwamba, ushaona. Mi Mwamba ndo amenifanya mpaka nimefika Lugoba. Iko hivyo yani.
Mwamba.
Mwamba. Yeah.
Jina kubwa hilo.
Jina kubwa Mwamba. Kwani Lugoba yenyewe watu wanajua Mwamba ni nani?
Okay.
Mwamba Lusaka.
Sawa. Wewe ndo CEO wa Unyamwezini Brand.
Mimi ndo CEO.
Kwa nini uli create Unyamwezini Brand huja create kitu kingine chochote?
Bwana Unyamwezini brand bana. I say sisi ni vijana, ushaona, tunapambana sana, ushaona. Katika kupambana pambana nikaona hapa nitafanyaje, ushaona, ili mradi mambo yaende, ushaona. Ndio nikaja nikatengeneza, sema nitengeneze kitu pale. Ushaona, kidimbwi pale ukifika unakutana na Unyamwezini brand.
Nimefika pale.
Yeah.
Ila mmoja kati ya mtu wako alinikataza kupiga picha. Huyu aliyotoka hapa. Aliniambia no, hauruhusiwi kupiga picha.
Hamna, inaruhusiwa. Sasa labda kwa sababu usiku saizi, si unajua.
Sasa kwa nini kanibania? Sawa, twende. Ila nitawafumania tu siku.
Yeah, karibu sana, tunawakaribisha sana jamani, Chalinze, Sata, kokote kule jamani, kuna kabishara ketu pale, kuna kaduka ketu, karibuni sana.
Usiseme kaduka, mimi nataka nikupe airtime, sawa?
Tunavaa. Yeah.
Nataka sikufichi na kuambia ukweli. Moja kati ya watu siku ya leo ampata airtime pia. Wewe ni yani naweza kusema Unyamwezi Brand ni watu wa pili. Mtu wa kwanza amepata MC Mdori, kajaribu kujiintroduce kivile anavyojua yeye, lakini pia akapata airtime pia ya kutangaza biashara yake naye pia, si unajua ni MC, lakini hata wewe pia mimi nakupa nafasi hii. Kwa mfano, labda sasa hivi unajua mimi naweza nikawa Chalinze nikasema bwana sitaki kwenda Lugoba, bado niwapigie wanangu wa Unyamwezini Brand, au naingia TikTok wapi wapi Unyamwezini Brand wana kodi gani? Kodi mpya hii hapa. Oya, mimi nataka hiki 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 mpaka hapa, lakini mimi nataka kifike wapi? Chalinze, au sio?
Chalinze.
Muamala huu hapo, lipa namba hiyo hapo.
Yeah.
Hii hapa tunataka tujue social media mnapatikana kama
Sawa, lipa namba, ukizungumzia lipa namba ipo, ushaona Unyamwezini kuna lipa namba. Unalipa namba, kuna namba kweli ipo pale, jina Glory Mgombozi, ushaona. Na vile ukiingia TikTok unakutana pale, ukiandika Alidi Mwamba unakutana nao vile vile Unyamwezini.
Viwalo, kodi za kwenda.
Ya viwalo kibao, kodi za kwenda. Na pia nashukuru Mungu kwamba Chalinze kuna watu wananisapoti, Msata kuna watu wananisapoti. Nashukuru Mungu hivyo yani.
Sawa Mwamba, leo tumefanya kama surprise kuwafikia, sawa eh?
Ndio.
Inawezekana taarifa mnayo, lakini inawezekana kwenu, yani taarifa inawezekana mlikuwa nayo kwamba bana wanakuja Ommy Kidis kwa sababu ya 1 2 3, lakini nyinyi hamjafikiria kwamba da anawezekana mwanetu akaja au mtu ambaye tunamfahamu tukapata nafasi ya kufanya interview kama hii. Leo tumewakuta kwenye birthday ya dada yetu Miss Lugoba. Una kitu gani cha kumwambia na ama una kitu gani cha kumshauri Miss Lugoba kwa kitu alichokifanya,
Miss Lugoba mimi kwa mimi ninavyoona akafanya kitu kizuri, ushaona. Kwanza katu yani katu support sana watu wa Lugoba, ushaona. Kutoka na yeye anaishi Msata, ushaona. Lakini akasema kutokana ni familia, ile ni familia, elewa ni familia. Yule sasa hivi upande wa kazi anafanya kazi Lugoba, ushaona. Akasema kwa sababu Lugoba yani kama ni nyumbani, ushaona. Kwa akatoa jambo Msata akalileta Lugoba. Yani appreciate yani.
au sio?
Yeah.
Unyamwezini Brand tutegemee kufanya kitu kama hichi ni lini?
Unyamwezini brand. So mimi birthday yangu ni tarehe 11 mwezi wa 11. Kutakuwa kuna vitu vingi sana nategemea. Kwa hiyo
Tubaki hapo hapo kwenye vitu vingi, kwa sababu tushajua tarehe 11. Mimi bwana, hata kama ukiniamsha usiku, sawa, Unyamwezini Brand jambo lao lini?
Yeah.
Tarehe 11 mwezi wa 11 na 2026.
Ndio.
Hiyo ishakaa na tayari, ina maana tarehe iko pale, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Na hii hapa sisi tunapita nayo, ina maana hata kama kesho ukikutana nayo YouTube, ina maana kama utasahau itakukumbusha ile pale.
Ndio, ndio.
Wewe unakumbuka tarehe fulani kuna 1 2 3, sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwanza mimi nimefurahi kuona vijana ambao Kwanza tuseme age yetu bado ndogo, lakini pia tunafanya vitu ambavyo ni vitu vikubwa in short. Lakini pia unawashauri vipi wale watu ambao wanatamani kufanya, wana mitaji ndani, lakini pia wanaishia tu kwenda kununua wale watu ni yes, na si unajua eh? Alafu hawawekezi, afu hela zikiisha utasikia wewe mwanangu mwamba niungie buku tano basi mimi nikafanya mazingira. Unawashauri nini?
Mimi kwa vijana kama vijana nawashauri sana tufanye kazi, ushaona. Sisi ukituzungumzia Unyamwezini, ushaona, ni watu ambao Lugoba wanatujua. Tunafanya kazi ngumu, sikufichi blaza. Mimi nikute sasa hivi nimevaa macheni hivi, nimevaa nini, ushaona. Sisi ni watu tunafanya kazi ngumu, tunatafuta hela kwa jasho. Elewa hivyo tu kaka. Yeah.
Hivi mimi ukiniangalia hapa, ukiniangalia kodi gani ambazo mimi nikijaga pale Unyamwezini kwamba bwana hizi hapa na mdesi zonge na mdesi hizi hapa, ili mradi akikaa pale aseme bwana amezaminiwa na Unyamwezini brand, alafu mimi nasema oya nimevaa Unyamwezini brand kutoka Lugoba. Ukifika kidimbwi tu haina haja ya kuuliza sana.
Yeah. Ndio. Kwa hapo kaka, mimi ninavyoona kwa wewe, yani nilivyokuona kwanza ni mtu fulani ambaye unapenda mikato fulani hivi. Pensi nini, si unajua mabeli fulani hivi juu. Ila tusiongee sana, mimi nakuomba fika Unyamwezini alafu utaona mimi Kapizo nafanya nini.
Eh bana, mimi nimepewa airtime na Unyamwezini brand, lakini hata mimi pia nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe si ndio CEO bwana? Sisi hapa kesho ili hapa tunalifanya kama tangazo kwetu, tutapita nalo na si ili hapa ndo tunapita nalo bwana, kwa kazi wa Chalinze, Lugoba, Msata, lakini in short halmashauri yote, nazungumzia wilaya yote ya Bagamoyo, sawa eh? Kwa sababu gari zipo. Eh bana, Unyamwezini brand kuna kodi za kutisha, kodi za kwenda, si unaona mabling bling. We kama Mnyamwezi afuna jikubali kama mwanangu Doni Classic pamoja na Super White, hao bana ni maartisti, sawa eh? Tarehe 26 pia wana jambo lao, na mimi nitawashawishi wewe uwaveshe, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Tarehe 26 mwezi wa 6 wana jambo lao wapi? Kibaha. Mimi nataka uje kuwavesha kodi. Hawa ni vijana wangu, ni washikaji zangu, sawa eh?
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo ina maana hii hapo mimi nakupa wewe.
Karibuni sana, karibu Unyamwezini. Naamini kwamba Unyamwezini, ukizungumzia Unyamwezini kwanza, nadhani Chalinze wenyewe wanaelewa, ushaona, na wanatambua, ushaona. Chalinze wenyewe wanaelewa. Kwa sababu kuna watu ambao wanaelewa kwamba kuna watu huku Lugoba wanafanya kitu gani.
Lakini wewe si ndio CEO?
Yeah.
Wewe si ndio bosi? Eh bana, safari hii hapa mimi naenda kwa bosi tukapata hata maji ya kunywa maana koli imekauka. Eh bana, nilikuwa na CEO wa Unyamwezini brand, mkali mwamba. Eh bana, mimi sijataka kujua asili yake, lakini ametoka Mbagala, amefika Chalinze, akaona Chalinze hapa nitoshi, kaja kujikita huku. Ukiangalia jiografia ya Mbagala mpaka hapa, alafu mtu anakuambia kaweka makazi hapa na sijui kama ana mtoto. Eh bana, inaitwa Zonge Boy Mr. Safu Pendo King of Romantic and Some Boy.
Mbagala kubwa, malizia kijichi.
Ah, Mbagala Kijichi. Sijauliza asili, inawezekana yule yule huyo. Mbagala Kijichi, Kijichi. Sawa, ili toto la Kijichi. Au sio? Eh bana, usisahau kututembelea kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, TikTok. Pia nakwambia hivi, nenda kwenye YouTube yetu, kabonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na maanisha notification zote ziwe zinakufikia. Leo tuko Chalinze, mimi hawa hapa mabosi zangu ndo namalizana nao. Huyu hapa CEO kaniambia nikitoka hapa niende pale nikachukue maji nini na mimi nishushe koo. Bana bosi wenzetu bana, mimi sitaki nikuache bana. Huyu mtu mkubwa.